Yes, mimi niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia afya njema, na leo nimeweza kukutana pia na Bwana Diego kutoka Mpenja TV.
Tuko sawa? Eh,
Yes, mimi kiukweli na wadau wa mpira wanaofuatilia kupitia Mpenja TV, mimi Uchebe Yanga niko bie, niko safi.
kweli kabisa.
Yeah, ila tu sijatia ile uzi wa RS Berkane.
Eh, ah, so Yanga tena?
Nina uzi.
Eh,
Yani kwenye maisha usiwe sehemu moja tu.
ah, mm,
Uwe stagnant. Nikisema stagnant it means that kwamba kama mimi ni mwanachama na ni shabiki wa Yanga, lakini timu ninayopenda nje ya Tanzania ni RS Berkane.
ndio. Eh, mimi kwa sijawahi kujua bwana hiyo bwana.
Mimi ndio nakwambia kwamba mimi ni mwanachama na ni shabiki wa Yanga, ila timu ninayoipenda tena nyingine nje ya Tanzania ni RS Berkane.
Sijawahi kujua bwana. Eh, nimekana.
Kwa hiyo ni timu ya utotoni kabisa.
Tukiwa kwa utotoni.
Ndio maana nilipoona RS Berkane amekuja nikamwambia nitakuwa na nyinyi bega kwa bega, kwa sababu natamani mafanikio ya RS Berkane ndio mafanikio yangu mimi Uchebe Yanga.
Eh, ndio.
Yes, kwa hiyo huu bingwa ikibeba RS Berkane ni furaha yangu kubwa mno, kubwa kuliko kitu chochote, kwa sababu akibeba RS Berkane ni sawa mbeba Yanga tu, na akibeba Yanga ni sawa mbeba RS Berkane.
Okay. Sawa sawa. Mna udugu nyie.
Ndugu kabisa, yani mimi labda sijajua kwa wengine, ila mimi na RS Berkane kabisa, yani hata nikienda Morocco RS Berkane naenda kama nyumbani, kama naenda Jangwani. Yes, na viongozi wa RS Berkane wananipokea kama wanaenda huyu ni mtu wetu, ni shabiki wetu, na ni mtu ambaye anatusupport kwa vitu vingi.
Wetu. Eh.
Kwa hiyo nikienda RS Berkane pale Morocco ninapokelewa kama ninavyopokelewa na nini na klabu ya Yanga. Yes, na viongozi wa Yanga wanavyonipokea na RS Berkane hivyo hivyo wanavyonipokea. Kwa hiyo mimi niko na RS Berkane kuhakikisha anachukua bingwa wa kombe la shirikisho kutokea pale Zanzibar.
Sasa ukiwasikiliza watani zako Uchebe, yani Simba Sports Club. Simba wanaamini wanatoa kombe la shirikisho kesho Jumapili, dimba likiwa ni Amani Complex. Goli mbili kwao sio nyingi, ni mlima ambao wanaweza kuupanda na wakafanikiwa kutoa kombe la shirikisho. Kama wenye mechi wanajiamini hivyo, wewe kwa nini unaona ni ngumu kwa Simba kutoa ubingwa?
Naomba nikwambie kitu kimoja Bwana Diego. Umenielewa? Tunavyozungumza mpira na tunavyotaniana ni vitu viwili tofauti.
Ndio, ndio,
Ukiangalia Simba kwenye makaratasi ni ngumu. Hata ukija kwenye ufahamu wa mpira ni ngumu Simba kupindua matokeo haya.
ndio, ndio, ndio,
Kwa sababu gani? Simba amekuwa na kauli moja kwamba hapa hatoki mtu. Benjamin Mkapa ameshaondolewa tayari, tumempeleka Zanzibar. Ya kwanza deal done. Umenielewa?
ndio,
Tunafuata dili ya pili. Simba alivyokuwa anatamba na rekodi anavyokuwa nyumbani kwamba timu yoyote kutoka nje iwe kubwa iwe ndogo anamfunga. Je, kwenye hatua gani Simba ametamba hiyo rekodi?
ndio, ndio, ndio.
Umenielewa? Mimi naomba nieleweke kitu kimoja hapa kwamba Simba kwenye mechi yoyote ya maamuzi hapo anakutana na Giant ana kitete.
Hatulii
Hatulii kabisa na hana uwezo huo. Leo nataka nikwambie mimi Bwana Uchebe Yanga kwa kupitia Mpenja TV naongea na wadau wote wa mpira. Diego, nisikilize na utatunza maneno yangu kwamba ipo hivi.
na kusikiliza
Simba hii haina ubora wowote dhidi ya RS Berkane.
Simba hii.
Simba hii haina ubora wowote dhidi ya RS Berkane.
Sawa,
Simba iliyowahi pata matokeo dhidi ya RS Berkane ilikuwa bora mara, hata ninaweza nikasema mara 10 kwa hii Simba iliyopo sasa hivi. Simba sasa hivi sioni ikileta upinzani wa aina yoyote dhidi ya RS Berkane. Asije akadanganya Watanzania au wadau wa mpira kwamba mbona nilishafanya hivi, sasa hivi nimefanya comeback na nikafika finali. RS Berkane na Almasri, yani ni mbingu na ardhi. Ni mbingu na ardhi.
na ardhi
Leo hii tunazungumzia yani mto na bahari. Mto pale alivuka mto, leo amekutana na bahari.
na bahari. Okay.
Simba kuvuka bahari hii ni kazi. Ni kazi. Angalia huku nyuma, safu ya ulinzi inaongozwa na Yusuf Dayo pale RS Berkane. Uje katikati kwenye kiungo namba 6 inaongozwa na Kamara. Uje kwenye safu ya ushambuliaji, hakucheza game ya kwanza. Leo game yake ya kesho Yusuf, tunaenda kumuona kuna mtu mmoja anaitwa
Ambaye alikosekana kwenye mchezo.
Yes, na ni hatari Po. Umenielewa? Anaitwa Po. Po anaenda kuwepo kwenye safu ya ushambuliaji. Ndio huyo striker ni hatari kuliko namba 9. Umenielewa?
Ndio.
Nimekutajia maeneo ambayo ni hatari. Tuna striker ambaye anaitwa Po, ni hatari. Tuna kiungo ambaye anaitwa Kamara, tuna beki ambaye inaitwa Yusuf Dayo. Sasa tukiangalia Simba ambaye mwenye uzoefu na hii michuano ambayo tunaweza kusema akawa tunaita game changer au game change ni nani? Tunampata ni Yusuf Fabrice Ngoma. Huyu ndio mwenye uzoefu wa haya mashindano.
Ni mpenzi vipi?
Elie Mpanzu hana uzoefu wa mechi hizi. Ndio maana hata
Mchezaji wa kimataifa kimesifiwa sana.
No. Mnakuwa mnakosea na mnakuwa mnapoteza wadau wa mpira. Umenielewa?
Ndio.
Elie Mpanzu ni mchezaji wa kawaida. Ni wa daraja la chini. Huwezi kufananisha na nani? Tuseme hebu mtazame pale Yanga. Mmemwona bwana Pedro Pacome Zouzoua? Mmemwona?
Nimemwona, ndio.
Mmemwona? Kacheza fainali ngapi? Leo hii anaweza kaamua matokeo kwenye mechi ambayo wewe huwezi kutegemea.
Okay. Uzoefu sasa.
Uzoefu.
Okay.
Kwanza na uzoefu. Alafu pili anaujua mpira. Mpira unamheshimu.
Ndio.
Elie Mpanzu hivyo vitu unavipata?
Sasa hapo ulizo watani wako.
Ngoja, Elie Mpanzu utavipata hivyo vitu?
Ulizo watani hapo.
Tumeona raundi ya kwanza amecheza Morocco, wanasema kuku mgeni akosi kamba mguuni.
Mguuni.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa tunakuja kuambia kwamba ameenda kwenye dakika 90 za awamu ya mkondo wa kwanza, hatujaona kifurukuta chochote. Hakuna alichoisaidia timu. Leo hii unaniaminisha vipi kwamba anakuja kusaidia timu hapa? Itakuwa ni hadithi ya Abunuwasi. Ni ndoto za kulala unaokota mabungutu ya hela. Hiyo ni biashara ambayo haiwezekani. Kwa hiyo nikiangalia kikosi cha RS Berkane, kikosi cha Simba, sioni kama kinaweza kuleta ushindani. Wenzao 2022 23 walienda kule, walipigwa goli 2 kwenye makundi, wanarudi hapa wakashinda goli 1 kupitia Sako. Wote wanavuka kwenda robo finali. Yeye alikuwa hana cha kupoteza. Ukiangalia rekodi aliyoitamba pia ya kumfunga National Real ni kwenye hatua ya makundi, alikuwa hana cha kupoteza. Anakuja anatamba na nani? Na nani mwingine ambaye anamuita mkubwa? Umenielewa? Ambaye anajisifu. Tuangalie mechi ambazo zenye hatua ya mtoano. National Real amekutana kwenye AFL. Alifurukuta Simba.
Hapana, alitolewa.
Amekutana na Wydad. Wydad akiwa mbovu, hata Ken Gold ni bora. Wydad akiwa mbovu, hata Ken Gold ni bora.
Mbovu.
Lakini alimwadhibu Simba kwenye robo finali. Uongo kweli?
Sawa.
Uongo kweli?
Sahihi.
Orlando Pirates amekuwa ni unga. Tunaamini Simba akiwa bora ina wachezaji wameiva. Kina Osako, kina Chama, kina Bwalia, kina nani? Kina Kapombe wako moto, kina Kibu Denis wako moto. Walishindwa kutamba dhidi ya Orlando Pirates. Walishindwa kutamba.
Kutamba.
Wakati huo Orlando Pirates tunamtazama kwa hapa Bongo sasa hivi naweza nikamfananisha tulikuwa tunavyomchukulia kama Mashujaa. Mashujaa FC. Lakini alishindwa kuonyesha makali yake. Leo unakuja kuniaminisha kwamba Simba anapata matokeo dhidi ya RS Berkane ambaye hii ni fainali yake ya tano. Fainali ya tano.
Ya tano.
Ana vikombe viwili, anakitafuta kikombe cha tatu. Kimoja ametolewa kwa figisu kama mnakumbuka msimu uliopita na Zamalek. Ametolewa kwa figisu.
Tofiki.
Hizo hizo ndio tunasema kanuni. Leo hii anapigania kikombe cha tatu. Kuna mtu anapigania kikombe chake cha kwanza.
Cha kwanza.
Raundi ya kwanza imeisha, no shoot on target. No shoot.
On target.
Yeye RS Berkane kapiga mashuti 16. Mashuti 6. Sorry, mashuti 14 kapiga. Mashuti 6 yamelenga lango. Mawili yamezaa goli.
Yamemuona Kamara mashuti sita.
Mashuti 6 amemwona Kamara. Pilipili Kamara yamemwona mashuti 6, mawili yamezaa goli.
Sita.
Leo hii unaniaminisha Simba anaenda kufanya maajabu Kwamba anamtoa RS Berkane, nitakuwa Mtanzania wa kwanza nisiyojua mpira kusema Simba anakuwa bingwa. Is never.
Kwanza.
Nitakuwa Mtanzania wa kwanza kusema Simba anakuwa bingwa dhidi ya RS Berkane. Nitakuwa Mtanzania wa kwanza mjinga. Mtanzania wa kwanza mjinga kuamini kwamba Simba anakuwa bingwa. Na mimi nataka niwaambie, Simba amehusika kwenye mechi zetu nyingi. Kama mimi Uchebe Yanga naongea, Simba amehusika kwenye mechi zetu nyingi kutuharibia, tena wakati sisi tukawa tunahitaji kwenda kukamilisha jambo letu. Ya kwanza alihusika na ya USM Alger ya fainali, anatuletea mambo yake ya ajabu, anawapa mbinu USM Alger, tunapoteza goli 2 hapa Benjamin Mkapa kwa goli 1. Tunaenda kwao tunashinda goli 1, aggregate inasoma 2-2. Wakachukua kwa kanuni ya goli la ugenini, tukakosa ubingwa. Simba alihusika pale. Haikutosha, tunaenda robo finali na Mamelodi. Yanga ilitakiwa kwenda kucheza nusu finali na ikiwezekana kuitafuta finali, kwa sababu Esperance de Tunis asingemsumbua Yanga. Kipindi kile tungefika finali kwa mara nyingine ya klabu bingwa, tungefika finali.
Finali.
Simba kaingia figisu zake, akaenda kwa mtaalamu kule kule Zanzibar, Pemba.
Ulikuwa kumbe ulikuwa unafuatilia nyendo zao.
Mimi najua vizuri sana, vizuri sana. Walienda Zanzibar wakacheza ile mechi, baada ya kuambiwa wao, kama nakumbuka, anacheza robo finali na nani, nimesahau kidogo, ile 2023-24.
Ilikuwa nani robo finali?
Yeye anacheza na, nimemsahau kidogo, alikuwa ni mbovu, lakini alitolewa, alifungwa nje ndani. Mimi nacheza na Mamelodi Sundowns. Alivyoambiwa Yanga anaenda kucheza nusu finali na anafika finali, akaamua kwenda kuchinja ngamia 10 pale Zanzibar. Umenielewa?
Zilichinjwa ngamia 10.
Ngamia 10 kutuondoa sisi dhidi ya Mamelodi. Mimi leo unaniambiaje ni msupport Simba?
Sawa. Wewe unakwenda kuichezaje?
Mimi nataka niwaambie na ninahakikisha. Umenielewa? Mimi ninavyoongea sasa hivi saa 2 nitakuwepo niko Zanzibar, tena nitakuwepo New Amani Complex saa 2 usiku.
Saa 2 usiku.
Ninaanza kuicheza mechi yangu. Naanza kucheza na mimi ndio nawaambia wanisikie vizuri.
Wanakusikia lakini
Uchebe Yanga saa 2 usiku nitakuwepo New Amani Complex. Na hata mashabiki wao, yani useme wale walioweka kulinda uwanja, hawataniona. Hawataniona. Ila mimi ninao.
utaalamu huo unao.
Na mimi nitajirekodi na nitatuma kwamba niko uwanjani nafanya yangu kuhakikisha Simba anatolewa. Iwe kwa jua, iwe kwa mvua, Simba atolewe. Kadri alivyotufanyia sisi, malipo ni hapa hapa duniani. Jambo unaloliweza kulimaliza duniani, limalize, usimsubiri Mungu. Kuna wakati unakuwa unamchosha Mungu.
Ndio.
Mimi naenda kulimaliza hili jambo.
Kesi zako malizana nazo.
Namalizana naye. Simba kadri alivyokuwa anacheza mechi zetu, na mimi naenda kucheza mechi yao dhidi ya RS Berkane.
No.
Simba nahakikisha havuki. Simba nahakikisha hawi bingwa. Narudia tena, Diego kutoka Mpenja TV na wadau wote, poleni sana mashabiki wa Simba.
Nakusikiliza kwa.
Najua mtaumizwa sana na hizi kauli, na baada ya matokeo mtatamani kunitafuta niko sehemu gani, mnifanye chochote, hamniwezi. Hamniwezi. Dalali pamoja na Ahmed Ally wametamka kwamba yeyote atakayejitokeza kucheza mechi yetu au kuja hapa akawa ana support ya RS Berkane watadili naye. Nataka niwaambie waanze kudili na mimi Uchebe Yanga.
Okay.
Waanze kudili na mimi Uchebe Yanga.
Na wewe
Hawaniwezi kwa namna yoyote. Ubingwa huu na wakabidhi RS Berkane. Ubingwa huu na wakabidhi RS Berkane. Mbele yao, kwa macho yao wanashuhudia RS Berkane anaenda kuwa bingwa. Na ameshinda goli 2, anakuja hapa, amekuja New Amani Complex Zanzibar, anashinda tena si chini ya goli 2.
inakuwa 4 sasa.
Si chini ya goli, si chini ya goli 2.
2
Na wahakikishieni wa Tanzania, na wahakikishieni wa Tanzania, sehemu ya kuishangilia na utakayoipata furaha ni RS Berkane.
kwa Tanzania.
Huku kwingine ni sana maradhi. Simba kuishangilia Simba ni sana kushangilia maradhi. Maradhi hayatakiwi kushangiliwa, yanatakiwa kuyapiga moto.
Ya kupiga moto ni Simba.
Uchebe, umeua sana ndugu zako.
Mimi sijawaua.
Nafikiri wakusikia.
Na nimewahakikishia.
Ujumbe umefika. Ujumbe.
Nina hasira nao. Nina hasira?
Umewapania.
Nina hasira? Saa 2 mimi Diego nitakutumia clip kwamba niko uwanjani.
Tutazungumza na ni cover story, tutaona.
Umenielewa? Nitakutumia.